Sauti akasema, akina mama, Roho ananiambia mpeleke chakula kwa Njeni mara baada ya ibada, wala msirudi hata nyumbani. Tukashangaa watu wanaimba wameleta chakula. Tunajua mazingira, tunajua kukataliwa mpaka na wazazi, tunajua kila kitu kwa habari ya mapito. Sio lele mama wala sio hadithi wala hatuyasimulii vitu vya mbali, hapana, tunajua. Sema amina. Na Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikisema, ninafikiri wengine wengi wenu mnanifahamu, labda wachache. Ni mtumishi wa Mungu wala hapana shaka, na ninampa Mungu tukufu. Naona idadi imeongezeka sana. Haleluya. Na mtaongezeka mno. Kweli hiki ni kikosi kazi. Hata uimbaji wenu, cheza yenu ni ya wanajeshi walioiva. Na Yoshua aliambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu. Na kweli akawa hodari katika miujiza yote. Mimi ninamheshimu muujiza wa kusimamisha jua, na uona ni mkubwa saa nyingine kwa kibinadamu, ni mkubwa hata kuliko kugawa bahari Shamu. Kusimamisha jua ni muujiza mkubwa sana, ni ushujaa ule alioambiwa Yoshua, uwe hodari na ushujaa mwingi, maana wewe ndio utawarithisha wale watu nchi ile. Kwa hiyo panahitaji ushujaa katika mazingira yote. Na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Ndio maana nilifika muda nikamwambia Mbarikiwa, usihangaike. Mimi ninaelewa wewe ni mtumishi wa Mungu na unafanya kazi ya Mungu. Nikatoa cheti chetu cha usajili, amekitumia muda, nyie mashahidi mnakumbuka. Narudia kusema kwa sababu kazi hii sio ya shetani, ni ya Bwana. Na Bwana ni mtu wa vita, anajua kutokeza njia pasipo na njia. Hata mambo yangetatizana. Kwanza nikwambie, ni kwenye kitabu changu nimesema nia yenye kupania. Kuna kitabu nimeandika hivi, tatizo sio tatizo, ila unavyoliona tatizo ndilo tatizo. Hujaitwa kutatizwa na tatizo, umeitwa kulitatiza tatizo mpaka tatizo limepata tatizo. Na matatizo ni chakula cha imani, na matatizo ndiyo yanazaa misuli ya imani. Kwa matatizo ni ladha, ni mwonjo wa posho ya waenda mbinguni. Hebu mama wasalimu kwa salamu hiyo na faraja hiyo, mzidi kusimama katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi niwape pole kwa ajili ya msiba uliotokea, lakini niseme pia nimejifunza kitu. Hatukutegemea kukuta hali hii. Mwakipesile na mama Tunawapongeza kwa sababu nyie mngenyong'onyea, mngesinyaa, watu hawa wasingeweza kuchangamka hivi. Tunawapongeza sio kwa sababu kupoteza ni kitu chepesi, hapana. Ni kitu ambacho kimetugusa na sisi, lakini mmeishi katika imani. Imani ambayo tumeisoma, maana hamjasema na sisi chochote, lakini kwamba mtoto wenu ambaye ni mjukuu wetu Wokovu ameenda kwa Baba mbinguni. Imani hii inadhihirika na kile unachofanya baada ya tukio. Lakini mimi niwashukuru sana kwa sababu niliposoma na kusikia kwenye mtandao ushuhuda wa yule mtoto, nikaona mmefanya kazi ngumu sana ambayo ni haba kwa wazazi sasa hivi ya kumuongoza mtoto kumpenda Yesu na kuamua kumtumikia Yesu huyu ambaye ninyi mnamtumikia. Kwa hilo tunawapongeza sana, sio kidogo sana. Lakini kanisa pia, Mungu awabariki. Daudi alisema kitu cha maana kwamba mtoto alipokuwa hai nalilia nikimsihi Mungu kwamba labda anihurumie, anisazie mtoto awe mzima, lakini baada ya kufa sasa nilie nini? Maanake hata tungelia sana hatuwezi kubadilisha lolote. Hatuwezi kubadilisha lolote. Lakini niseme hivi, mmefanya kitu cha imani. Namalizia na hilo. Imani hii ikoje? Mtu mmoja alipofiwa na akawa naomba sana na kulia kwamba Mungu, imekuweje? Swali aliloulizwa kwamba je, unaamini kwamba mtoto ameenda kwa baba? Akasema ndiyo. Akasema sasa kama ameenda kwa baba, nini kinakuliza? Una mashaka na baba yako? Kama una imani kwamba aliyekwenda ni kwa baba, basi uwe na amani kwamba mtoto hajapotea, ameenda mikono salama. Ndivyo wokovu unavyofanyika. Mungu awabariki sana. Amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu sana, nimesikiliza mahubiri wakati wa mazishi. Mungu akubariki mtumishi. Ongeza kumshangilia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema mtu hunena kiujazacho moyo wake. Lile neno lina ukomavu wa Roho wa Mungu, ni ujumbe wenye kina, sio maji mafupi yale.